Ifuatayo ni historia ya marehemu ndugu yetu kiongozi wetu Balasaba Ingilson Sichalwe. Balasaba Ingilson Sichalwe alizaliwa mnamo tarehe 15 ya mwezi wa saba mwaka 1970 katika kijiji cha Isanga, wilaya ya Momba, mkoani Songwe. Alijiunga na kwaya ya Isanga General mnamo mwaka 1987. Alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa kwaya Isanga General kuanzia mwaka 1994 akaongoza mpaka 1996. Baadaye mwaka 2000 alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa vijana ushirika wa Isanga hadi mwaka 2005. Mnamo mwaka 2013 alichaguliwa kuwa mzee wa kanisa tawi la Isanga B, kanisa la African Church Mission of Tanzania. Tarehe 25 ya mwezi wa sita mwaka 2016 Balasaba Ingilson Sichalwe alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa vijana jimbo kuu, yani mission, hadi umauti ulipomkuta.
Balasaba Sichalwe, wewe baba wewe.
Umauti ulimkuta tarehe 23 ya mwezi wa saba mwaka 2020 kwa ajali mbaya ya pikipiki katika kijiji cha Nakawale, wilaya ya Momba, mkoani Songwe.
Hakuna ajuae muda na saa ya kuondoka. Tuliobaki tujilinde, tujitakase, tujitengeneze.
Taifa linakulilia, kanisa linakulilia, familia inaomboleza. Nenda, vita umeimaliza.
Familia wanakulilia, kanisa tunakulilia na serikali wanakulilia. Tunakukumbuka kwa matendo mazuri pamoja na uthubutu wako wakati ulipokuwa ukitekeleza majukumu yako. Tunakushukuru Mungu wetu wa mbinguni kwa zawadi hii uliyotupa na ikakupendeza kutoa tarehe 23 ya mwezi wa saba mwaka 2020. Kishujaa akiwa kwenye ziara ya kutembelea vijana wake. Kuna wakati tunaweza kukata tamaa, lakini tunatiwa moyo na maneno ya mtumishi wa Mungu Ayubu: mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake si nyingi, nazo zimejaa tabu. Chozi la mwenye haki halidondoki bure. Baba, tunakungoja. Umevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo umeumaliza, imani umeilinda. Tunakuombea kwa Mungu uendelee kupumzika kwa amani. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lako libarikiwe. Amen.
Chozi la mwenye haki halidondoki bure, na kusudi liwe.